Magari ambayo umiliki wake ni wa kutiliwa shaka. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed anatuarifu zaidi.
Ni mtaa wa Mount Sinai katika eneo la Rongai, maafisa wa polisi wakizianika hadharani mali zinazotajwa kuwa za wizi. Ni vifaa vilivyopatikana mikononi mwa Samuel Kariuki almaarufu Moto. Samuel anajihusisha na wizi wa magari na baadaye kutoa vipuri vya magari hiyo katika karakana hii ambayo ipo katika boma lake hapa Rongai. Mbio za sakafuni kwa jamaa huyu ziliishia mikononi mwa maafisa hawa wa polisi ambao walimfuata baada ya jamaa huyo kumwibia dereva wa teksi kutoka mtaa wa Githurai na kuingia katika karakana hii na kunaswa akiwa na gari jipya aina ya Toyota pamoja na magari mengine manne.
The suspect jumped over the wall when he heard the police, but we are holding his wife, whom we believe is also a key suspect, because work of this magnitude, she cannot just claim to be an innocent housewife.
Jamaa huyu ambaye anadaiwa kuwa na uhusiano wa karibu na fundi wa magari anasemekana kuwa na biashara ya kuuza malori katika eneo la Tumaini.
This discovery was a result of cooperation by the public, who gave us information and which led to where this taxi had been driven to.
Bibi yake ambaye alipatikana mahala hapo kwa sasa amezuiliwa katika kituo cha polisi ili kuendeleza uchunguzi wa kumsaka mumewe. Kwa sasa imekuwa ni mitindo kila mara Wakenya kuibiwa magari, huku tafiti kuonyesha kuwa madereva wa teksi ndio aghlabu huibiwa magari. Kauli mbiu kutoka kwa maafisa wa polisi ni Wakenya kuweza kutoa ripoti kila mara wanaposhuhudia. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Asante Hussein Mohamed kwa taarifa hiyo. Meli za mizigo zinazosafiri katika bahari ya Hindi zimepata afueni baada ya kesi za uharamia kupungua kwa kiwango kikubwa. Majeshi ya muungano wa NATO wanaripoti kuwa ni mwaka mmoja sasa tangu meli ya mwisho kutekwa nyara. Operesheni kali inayoendelea kwa jina Open Shield pamoja na uvamizi wa KDF nchini Somalia umefaulu kuangamiza uharamia katika pwani ya Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi alijiunga na wanajeshi wa Kitaliano kushika doria kwenye bahari ya Hindi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Jeshi la wanamaji la Italia wakiwa tayari kupaa angani kutoka kwenye meli yao inayoitwa ITS San Marco, umbali wa maili 40 kutoka ufuoni. Ndege hiyo aina ya EH101 ni moja kati ya tatu inayosaidia San Marco kushika doria katika bara Hindi kwenye operesheni iitwayo Open Shield yenye madhumuni ya kupambana na ugaidi katika bara Hindi.
We are operating in the area in order to support the Somali authority to get this terrible crime out of their country.
San Marco ni mojawapo ya meli nne chini ya mwavuli wa kundi la pili ya mabaharia wa NATO. Meli zingine za kutoka Denmark, Uturuki na Marekani. Mara ya kwanza meli hizi kutumwa ilikuwa mwaka 2008 baada ya Umoja wa Mataifa kuomba ulinzi wa meli za misaada ya vyakula kutoka kwa shirika la Umoja wa Mataifa la World Food Program kutokana na kesi nyingi za uharamia na wizi wa kimabavu baharini, huku nchi ya Somalia ikidorora kiusalama. Aidha, NATO ilisalia huku baada ya wito wa Umoja wa Mataifa kwa mataifa na mashirika yote kuungana kukabiliana na uharamia kwenye maeneo ya Somalia na Ghuba ya Aden.
The aim of our activity is to control that no vessel are attacked by pirates and that we can intervene in case of any attack.
Ingawa NATO hushika doria kwenye maeneo yasiyo ndani ya Somalia imeipa ruhusa kuvuka ndani ya maeneo yake na kutumia njia zozote kuzima uhalifu huu. San Marco inajivunia kikosi cha wanajeshi aina ya Marines wakiongozwa na Luteni Marco Fois ambao ndio hukabiliana na wahalifu uso kwa uso.
You can see there are two sniping rifles, a Barrett 50 cal and an Heckler & Koch 417. Then a Mini-Me that is a light machine gun. Then you can see an M3 shotgun, Beretta AR 7090, and the Heckler & Koch MP5.
Hali mbaya ya hali ya anga ilizuia wanajeshi hao kutuonyesha umahiri wao nje. Hata hivyo, nikajiunga nao kuigiza jinsi wao hufanya operesheni wanapokabiliana na dau au meli ya maharamia. Punde tu baada ya kuwanasa huwafunga.
Baadaye ni kuchukua taarifa kutoka kwa washukiwa na kuwafungia ndani ya makasha wakikusanya ushahidi. Changamoto kubwa hasa huwa kupata nchi ambayo itakubali kuwachukua washukiwa na kuwafungulia mashtaka. Kwa sasa ni visiwa vya Mauritius pekee ambayo imeonyesha wepesi wa kuwachukua maharamia hao.
Till now, we are working on an agreement with the Kenyan authorities, and as soon as we spoke with the chief of the Kenyan Navy, he showed to be willing to establish bilateral agreements.
Hata hivyo, NATO imeisifu sana Kenya kwa juhudi zake za kijeshi kupambana na uharamia na kadhalika ugaidi. Operesheni Linda Nchi iliyomaliza tishio la Al-Shabaab wakiwa na AMISOM. Kufuatia operesheni hizi mbili, kesi za uharamia zimepungua sana. Mwaka 2009 meli 130 zilivamiwa huku 45 zikitekwa nyara na 62 zikiokolewa. Mwaka jana kulikuwa na kesi 8 pekee za utekaji nyara huku meli 40 zikiokolewa na majeshi. Mwaka huu hakuna kesi yoyote ya shambulizi kwa meli za biashara zilizoripotiwa.
On the 12th of May, it will be 1 year since the last ship was hijacked.
San Marco itasalia huku hadi mwanzo wa mwezi Juni ambapo meli kutoka Norway itachukua usukani. NATO imeamua kuendeleza doria hadi mwaka 2040. Ferdinand Omondi, KTN, nikiwa Bara Hindi.
Mtazamaji, Ferdinand Omondi hapo si haramia bali tu alikuwa anaonyesha jinsi wale maharamia wanaposhikwa basi ni kipi kinachofuata, na kwa Kiitaliano finito inamaanisha mwisho. Gavana wa Nairobi Evans Kidero amelitaja baraza la kaunti linalojumuisha maafisa walio na tajriba katika sekta mbalimbali ambazo wameteuliwa. Kidero amesema kuwa serikali yake itahakikisha kuwa inawavutia wawekezaji kutoka sekta mbalimbali. Ingawa baadhi ya wawakilishi wa kaunti kutoka mrengo wa Jubilee hawakufurahishwa na majina hayo, kinachosubiriwa hivi sasa, mtazamaji, ni ule mjadala katika bunge la kaunti katika kuyapitisha majina hayo. Mohamed Mahmud ametuandalia taarifa hiyo.
Sawia na Rais Uhuru Kenyatta, gavana wa Nairobi aliyetaja majina katika baraza la kaunti akizingatia uzoefu wao wa kazi, hasa kufuatia utendakazi wao katika sekta mbalimbali za kibinafsi na zile za umma.
Gentlemen, Chomba Wamunyi is currently the national chairman of Disabled Voters in Kenya, a Union for the Blind, United Disability Empowerment of Kenya, and Kenya National Paralympics Committee.
Kidero alidhihirisha wazi uwakilishi wa kina mama kwa kuwataja Ann Othoro, Ann Hamais na Mary Wambui Kamau katika kamati yake. Vilevile aliwakilisha walemavu kama njia moja ya kuimarisha uaminifu miongoni mwa wakazi wa Nairobi. Majina haya ya kamati ya watu 10 yanajumuisha Gregory Salvanos kama msimamizi wa fedha, Tom Odongo sekta ya ardhi, Ann Othoro sekta ya biashara, Ann Hamais sekta ya ukulima, Masi Wamboi utumishi wa umma, Eric Mokua usafiri, aliyekuwa karani wa jiji John Gakua sekta ya maji na kawi, Mohamed Abdullahi mawasiliano, John Kennedy Wanyama sekta ya elimu na Timothy Kingondu sekta ya afya. Hatimaye gavana wa Nairobi Evans Kidero ametaja rasmi baraza lake la kaunti, huku majina hayo yakisubiriwa kupitishwa kufuatia utendakazi wao na tajriba walionayo. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Na basi tuelekee katika kaunti ya Vihiga. Wenyeji wa kijiji cha Imbinga, eneo bunge la Sabatia, kaunti ya Vihiga, wanaishi kwa hofu kufuatia kile wanachokitaja kuwa tukio la kushangaza katika kijiji chao. Jabali ambalo kwa miongo kadhaa wamekubali kuwa miongoni mwa tamaduni zao liliporomoka na kubomoa nyumba zao na hata kusababisha majeraha. Hii hapa taarifa kamili.
Ni katika kijiji cha Imbinga, kaunti ya Vihiga, wenyeji wakikusanyika pamoja kujadili kisa kilichowashangaza siku ya Jumamosi asubuhi, kisa ambacho kimewaacha wengi na wasiwasi tele baada ya jabali hili kuporomoka kutoka maeneo haya ya juu na kuangukia baadhi ya nyumba zilizokuwa karibu.
Ikafanya tu mara moja imekuja na mbio. Nilitoroka, sikurudi kuangalia nyuma. Nilitoroka. Nilitoroka.
Kulingana na wenyeji, kulikuwa na majabali mawili yaliyoshikana katika sehemu ya juu, majabali ambayo kwa muda mrefu wameyahifadhi na kuyatumia katika tamaduni zao.
Katikati aliposema ndugu yangu, kulikuwa na nafasi ndani yake, Watu walikuwa wakija kukutana pale na kusali. Pamebomoka, shimo lipo.
Lakini hali hiyo ilibadilika siku chache tu baada ya eneo hilo kuanza kutoa mlio ambao uliwashangaza wengi, na usiku wa kuamkia Jumamosi jabali hilo lilianguka. Nyumba hii iliyokuwa karibu ikibomolewa, huku Jane Lugaria akipata majeraha kutokana na mkasa huo. Japo wakazi hao bado hawajaamini kisa hicho kilichotukia, wenyeji wanadai kuwa kuanguka kwa jabali hilo ni mkosi kwao na hata kwa jamii zao. Kamchemenza, KTN Leo.
Na mtazamaji, kutoka kijiji cha Imbinga, ikiwa ni eneo bunge la Sabatia, kaunti ya Vihiga, kwenu
Naam, ni katika kaunti ya Vihiga. Kwetu ni Bungoma.
Bungoma. Basi tutarudi hapa jijini Nairobi, mtazamaji, ili kukufahamisha zaidi katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Kwenye kamusi tunaangazia neno gomboa. Gomboa ni kitendo cha mtoto kuota meno kwa mara ya kwanza. Mfano kwenye sentensi: mtoto yule aliwashangaza wengi alipogomboa meno akiwa na umri wa miezi 3 pekee.